Hivi ni sawa. Sasa unaona hii nyeupe hii?
Mm.
Yaani ukivaa make sure umeoga.
Umeni?
Uwe umeoga.
Mjinga kwa mchana.
Haya. Umeona sasa hivi hapa?
Eh.
Nilitaka upangilie na hapa. Sio, unanielewa? Hivi umeona hii inapokuja hapa?
Ah. Eh, ni hiyo.
Alafu hii cheki kitu hicho.
Eh.
Baba, unavaa na hii hapa.
Hiyo navaa hii. Navaa hii. Hiyo.
Unavaa na hii.
Hivi hiyo ni vai na hii.
Eh, unapendeza.
Eh. Ah, sawa. Hii na hii nayo navaa na hii. Hii.
Ipi hiyo?
Hii. Hii na hii.
Subiri basi nikupangilie. Mimi sio kijana wako jamani. Hii inakuja hapa.
Ah. Kusema nzuri, umenunua wapi Aziza hizi nguo?
Yaani
Ah, leo umeni surprise bana.
cheki cheki.
Sawa. Hii ngoja, hii ndo na hii sasa.
Cheki kitu.
Shika hii, shika hii, shika hii. Hii ndo na hii. Unaona hii? Ile. Mhm. Hii ni moja.
Oh. Ya lazima kutoka huko njiani uonekane mwanaume wa mtu. Sio mwanaume wa mtu anavaa t-shirt muda wote.
Na hii nitavaa suruali.
Unaona hii hapa? Suruali yake iko hapa. Inakuja hata hapa papa. Hapa. Si unaona hii?
Sema unajua kuchagua.
Ndio maana ukanichagua na eh. Si unaona ilivyotulia? Mchikisha tunaweza kuikuta wapi?
Sawa.
Kwanza mimi nilipoona tu nikasema yule cheupe wangu inamtosha, yaani zinakutosha na zinakupendeza.
Cheupe nani mpumbavu? Mimi cheupe.
Lakini si wewe umezipenda. Yaani mtu yoyote akiona lazima kunyama kama ndoto magari.
Hivi. Kama ndoto nani?
Na hizo nywele. Mbona hujaibisha hii?
Eh? Ah, ngoja.
Hmm?
Ngoja nichukue. Sema asante. Ngoja nichukue nani sasa. Nashukuru lakini.
Haya, jamani.
Mpenzi niko wapi huku? Au ndo nakusema peponi? Ndo ladha gani hii? Ah, au ndo nasemaga asali tam tam, ndo maana nimekupa moyo usijolipua, nimekupa ni mali yako chukua, baby, nimekupa moyo usijolipua, nimekupa ni mali yako chukua, baby, oh. Ukitaka kwenda na za Dar es Salaam nenda nao, ukitaka kwenda na Mbeya Uyole nenda nao, ukitaka kwenda na Iringa na Tanga nenda nao,
Baba.
Baba, shikamoo.
Sitaki hata salamu yako Steven. Kila siku unajiposti hauna wazazi. Mimi ni nani yako?
Ah, sasa zile ni content ninavyopost kwamba sina wazazi, watu wanapenda.
Contact si contact za kazi gani hizo? Unajiposti zaidi ya mara 20. Kwani mimi sioni? Ila najua unajizoesha tu, hata ikitokea hauna wazazi uone ni sawasawa kabisa. Steven, unajua kipindi nitafuta pesa wewe bado kidogo nikutoe kafara, lakini nikakuacha.
Ah, kafa. Yaani ulitaka nitoe kafara mimi?
Posti nyingine nikuonyeshe.
Ah, sasa unasikia baba? Yaani zile content huwa tuna shoot kata.
Munisamehe, nilipata matatizo. Leo saa 2 kamili, episode ya 20, Memkwa School is back. Mnajua tuko na nani? Kwa hasira, kwa heshima, jinsi jamaa nilivyokuwa na mheshimu toka nikiwa hivi mpaka leo nimekuwa hivi. Mnataka kujua tuko na nani?
Tumekaa kwa muda mrefu, kwa hiyo hatuwezi kurudi kinyonge. Kwanza kaimba na Mondi, kaimba na Kiba. Yaani kwamba wale top wa juu ashaimba nao. Ni mwimba mziki by the way, sio comedian wala sio mwigizaji. Oa, unaambiwa watoto wa kike toka enzi hizo wanamkubali kinoma. Unajua ni nani? Wanyamwezi wanamkubali, watoto wa kike ndo usiseme kabisa. Wewe unajua ni nani? Sikia, mimi sio Balesa kwamba ukimpatia ni nani nikupe milioni. Hapana, ukitaja jina lake ukimpatia vizuri 15,000 ya kwako. Sasa utachagua uweke vocha au utoe, kama ni mwenzangu na mimi ukale kwa mama ntilie. Ninayo furaha kuwatambulishia. Andika hapo chini kama mnamjua. Bila kusahau Kisinia Restaurant mkabara na Mlimani City. Ona hapa kimefungwa. Inzi ya inzivyo anavyoweza hawezi kupenya sehemu yoyote. Delivery wanafanya. Piga simu tukuletee. Ukichangamka vizuri hapa penye naenda Kisinia Restaurant. Kwa hiyo video nitaipostia nikiwa Kisinia Restaurant episode 20. Munisamehe sasa jamani. Na mimi naye nina familia, msisi kwamba nipo tu. Memkwa yenyewe kuongoza watu wote wale. Ni mziki. Watu wenye uwalishe, uwabishe na pale hakuna mwenye allergy na nyama. Ukiwa jamaa kuna mtu ambaye hali nyama. Wanatikisa vichwa, unajua. Watu wana huruma na mimi naambiwa episode 20. Ladies and gentlemen, drop your comment, niambie ni nani zibaki.
I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy today. I'm so happy.
Hebu sikia. Hivi unakajua kale ka feeling una crush wako, yani una mtu fulani ambaye unampenda sana kutoka moyoni yani. Alafu umekaa zako ndani una habari, anakutumia ka message kwamba samani, nenda kasome Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 37. Unajua unasemaje huo? Ah, matokeo utakayoyapata kwenye hiyo Injili ni
I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy today.
hasa nataka mtu atakayejua hii Injili nasemaje. Leo nataka niwafanyie mchongo mlipwe na Diamond. Yaani bana Lukuga.